Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2023 tunaazimisha Dominika ya 4 ya Kwaresima mwaka A, tukiongozwa na ujumbe Yesu Kristo ndiyo nuru ya ulimwengu. Dominika hii Mama Kanisa anaita ya furahini. Tufurahi kwa sababu tangu tulipoanza kipindi hiki cha Kwaresma tumeshafika nusu ya safari yetu, safari ya matumaini katika kumfuata Kristo. Dominika hii tunaongozwa na masomo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza b na aya ya 6 hadi ya 7 na aya ya 10 hadi ya 13a. Na somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 14. Na somo la Injili kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 9 aya ya kwanza hadi 41. Basi na wakaribisheni tusikilize Injili. Yesu alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, katika somo la Injili tumesikia mfano wa kuponywa kwa mtu kipofu tangu kuzaliwa. Mtakatifu Beda aliwahi kusema, kipofu anadharau zawadi zote isipokuwa mwanga, kwa sababu kila ambacho kipofu atamiliki bila mwanga hawezi kuona. Yafaa tuchukue tukio hili la kuponywa kipofu tuunganishe na Yesu Kristo kama wokovu wetu. Katika jamii ya Kiyahudi na mahali pengi, ilikuwa kipofu ni kama mtu aliyekwisha kufa nusu. Yesu alikuja ili kuwakomboa watu kutoka katika lindi la utumwa wa dhambi, lakini hakuacha kuwasaidia watu katika shida zao, magonjwa, njaa na mengineyo. Yesu anapofanya tendo la kumponya kipofu, Mafarisayo wanapatwa na hasira. Kwa nini Yesu anaponya siku ya Sabato? Wao wameshindwa kufahamu kuwa Sabato ipo kwa ajili ya binadamu na siyo binadamu kwa ajili ya Sabato. Hivyo suala lolote linalohusu uhai, kuponywa kwa binadamu si kitu kibaya kukitenda siku ya Sabato. Tendo la Yesu kumponya kipofu hilo lilikuwa kati ya jambo jema. Jambo hilo linawafanya Mafarisayo kumuita Yesu mdhambi, na wao wanasema ni wanafunzi wa Musa na sio Kristo. Ndugu zangu wapendwa, hawa wamekuwa gizani, wamekuwa vipofu, kwa maana wanashindwa kujua kwamba Yesu ndiye utimilifu wa yote waliofundishwa na kuamini. Kwa maana Musa aliamua kuacha jambo la kifalme Misri na kwenda kupata shida porini kwa ajili ya mapendo makubwa kwa watu wake. Vivyo hivyo Yesu Kristo ambaye ndiye utimilifu wenyewe, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa upendo wake kwetu sisi aliacha makao yake huko mbinguni na kuja duniani kukaa nasi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 7. Musa pia alitumwa kwenda kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Yesu ndiye ukamilifu wa hilo, kwani alikuja kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na kutupeleka mbinguni. Jambo hili ndilo pia tunalolipata kwenye somo letu la kwanza, ambapo Nabii Samueli anatumwa katika nyumba ya Yese ili kumpaka mafuta mtu ambaye atakwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa dhambi. Samueli alipomuona Eliabu alijisemea moyoni, hakika huyu ndiye mpakwa mafuta wa Mungu. Lakini Mungu alimkataa na kusema, mimi siangalii mambo kama wanayoangalia wanadamu, kwa kuwa binadamu anaangalia uzuri wa nje, mimi naangalia moyoni. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya 7. Ndugu zangu, kupakwa mafuta kwa Daudi kunaelezwa kuwa Mungu anaanza kipindi kipya katika historia ya wokovu. Ikumbukwe kwamba Daudi alikuwa mtoto wa 8 katika kuzaliwa, namba 8 kadiri ya wataalamu wa maandiko matakatifu, maana yake ni mwanzo mpya. Mwanzo huu mpya ndiyo Mtume Paulo anatuambia Hatuna haja ya kuhuzunika na kubaki gizani kwa sababu Yesu ameshinda ulimwengu. Kwa hiyo katika Dominika hii ya nne ya Kwaresma, Kristo anatutaka tuishi kama watoto wa mwanga, na kama tunataka kubaki kwenye mwanga huo, yaani ndani ya Kristo, lazima tufanye yafuatayo. Mosi, kutenda wema. Wema ambao hauna mipaka ya sheria, dini, kabila au rangi, na Yesu Kristo ndiye darasa tosha la huo wema. Wema ni akiba au hazina ambayo unajiwekea. Maana Yesu mwenyewe baada ya maisha atasema, "Njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula. Nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji. Nilikuwa uchi, nanyi mkanivisha. Nilikuwa mgonjwa, nami mkaja kunitazama." Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 35 hadi 36. Pili, uadilifu na ukweli. Uadilifu na ukweli unapaswa kuanzia na nafsini mwetu na katika maisha ya nje. Mtu mwadilifu na mwenye ukweli hujaa yale yanayompendeza Mungu na ni mwepesi kuepa matendo maovu. Tumuombe Mungu katika Dominika hii atujalie neema ya kuweza kukaribia kiti cha mapatano ili Yesu atuponye tuweze kumtumikia katika kweli na haki, na hatimaye tuweze kuifikia furaha ya kweli pamoja na malaika na watakatifu wote mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Henry Emmanuel Siumbu wa shirika la mapadri wa jamii ya maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu, mwaka wa kwanza wa Taalimungu katika Chuo Kikuu Kishiriki Jordani, Morogoro.